Ni shule ya msingi Litapatile, ipo katika halmashauri ya wilaya ya Madaba, iko karibu sana na Songea vijijini. Na hili ndo darasa ambalo watoto wetu wanasoma jamani, kama mnavyoona hili ni darasa na huu ni ubao ambao ndo wanatumia watoto wetu wazuri. Hawa waliopo hapa ni darasa la tatu, wapo 19 kwenye darasa lao, na kiukweli wanapenda sana kusoma. Ni darasa la tatu, wako na mwalimu wao. Lakini pia hili darasa linatumika kwa chekechea mpaka darasa la pili, chekechea la kwanza na la pili, ambao kwa saizi hapa hawapo, walishatoka. Kama mnavyoona hali halisi, wazazi wanataka watoto wasome na wamejitahidi, wamejenga hili darasa kwa ajili ya watoto wao kuweza kupata elimu. Mwalimu yupo, lakini ndo hivyo analipwa na kijiji, analipwa na wazazi. Wazazi wenyewe wanajichangisha na wanamlipa mwalimu. Kama mnavyoona mazingira yanaonyesha wazi kabisa kunahitajika msaada wa haraka sana wa darasa, madawati kama tunavyoona. Haya ndo madawati jamani, madawati watoto wetu wanakaa. Ubao ndo ule, kiti cha mwalimu ndo hiki hapa, kiti cha mwalimu. Na sehemu kubwa niseme tu mwalimu ni kama anajitolea, lakini anahitaji sapoti yetu. Na huku ni nje ya hili darasa ambalo ndo linatumika kwa wote, chekechea, darasa la kwanza, darasa la pili na darasa la tatu, wote wanatumia chumba hiki kimoja. Wanalo eneo ambalo wanaweza wakajenga shule kama kutatokea na wadau wa elimu, watu wowote wenye nia njema kuweza kujichangisha na kuwajengea, eneo lipo. Kwa hiyo maeneo sio changamoto, lakini pesa sasa za kujenga ndo shida ilipo. Haya, tulikuja kuangalia hapa na tunaondoka. Inshallah, yoyote yule atakayejaliwa, tutaomba tusaidiane jamani, tuwaweke watoto wetu kwenye mazingira mazuri.